Unampenda Harmonize?
Nampenda, kwani nisimpende? Sio nampenda kimapenzi. Ole wako ende kuikata hii.
Ila unampendaje?
Nampenda tu kama msanii, ila kuna vitu waga anazingua.
Kama
Kila msanii anazingua. So unamuona mimi Diamond nampenda 90%, na Harmonize nampenda 80%.
kwa nini 90 kwa 80?
90 Diamond anafanya vitu vikubwa kuliko Harmonize. Halafu kija kuangalia Diamond ndo kitovu cha Harmonize. Yani Harmonize katokea kwenye chemichemi ya Wasafi. Kwa lazima awe na 80, hiyo 90, Harmonize 80. Kwa namkubali, isipokuwa anatuchanganya sisi mashabiki hivyo vya kugawa na chambana mitandaoni na sisi tunaanza kupigana ngumi. Mwisho wa siku Diamond ni number 1 my dear.
Lakini pia kwa upande hapo hapo kwa upande wa Harmonize tumeona sasa hivi Harmonize na Kajala mapenzi.
Wigi linanitesa jamani. Nitaivua aise. Nilivue.
Ah, unavulia nini sasa? Nini?
Linaniwasha.
Yake tumeona mapenzi ya Harmonize na Kajala.
Tena.
Tumeona juzi ameweka picha kwenye profile yake, lakini pia ameweka video anachezea nywele za Kajala. Sasa hii pia kwa upande wako unazungumziaje mapenzi haya? Vipi wanafanana
Wakina nani na nani?
Harmonize na Kajala?
Wanafanana, mapenzi hayana mwenyewe babu. Wanafanana na wanapendana, wawaache kama walivyo, wanajipendania. Hilo swali kwanza la Kajala usiniulize tena.
Lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize kwa nini anapenda wanawake wakubwa sana?
Kwa sababu naye anajiamini. Yaani huenda anajiamini aliyomo yamo show, sio show, huenda na show ya upendo anapenda. Unafikiri show gani? Ulikuwa unafikiri show gani mbona unaanza kucheka? Ya, anajiamini, huenda aliyomo yamo.
Lakini watu wanasema kwamba Harmonize bwana kwenye swala la kuhudumia yuko vizuri kabisa.
Kuhudumiwa angekuwa yuko kwenye swala kuhudumia akamwacha Jacqueline akaenda kwa mzungu kuhongwa hela. Hilo lenyewe niache kwanza.
Anasema kwamba Kajala saizi anaishi maisha mazuri, yani kila kitu analipia Harmonize.
Inategemea. Mimi sijui kwa sababu sijakaa naye kwenye mahusiano.
Labda maneno ambayo watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba Diamond kama hamtaki yule mtoto wa Hamisa, watu wakisema kwamba labda itakuwa sio mtoto wake. Kwa upande wako unazionaje hizi comment?
Bwana, mwisho wa siku watu wanaongea. Sawa, watu wanaongea, wengine wanaongea kuchangamsha genge, sio mtoto wake, sio nini. Yeye mwenyewe kashakubali ni mtoto wangu. Na inavyosemekana yule Dylan na Diamond wamepima DNA, alivyoona maneno yanakuwa mengi, yani kweli yule mtoto hakuna wanachofanana na Diamond. Ukija kuangalia yule mtoto na yule Jagwa wa Kenya ni copyright. Kwa hiyo kumbe duniani bana watu wanafanana. Yule Jagwa akiposti mtoto wake, juzi kaposti mtoto wake, halafu dada yangu Dasi akasema, wewe angalia yule mtoto wa Hamisa amepiga picha na Jagwa. Nikamwambia wewe, huyo ni mtoto wa Jagwa. Kwa yule mtoto wa Hamisa ni kweli anafanana na Jagwa. Kwa Diamond hamna hata kitu kimoja, lakini kwa vile Diamond nasikia ameshapima DNA, hatuna budi tukubali kwamba ni mtoto wake. Kwa hivyo damu ni nzito kuliko maji. Hata kama sipofanana naye hata kitu kimoja, lakini ni damu yake.
Lakini pia maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba baada ya kugundua ili kwamba mtoto afanane na Diamond, ndio maana ndugu wa Diamond hawako karibu na Hamisa Mobetto. Kwa upande wako wewe unahisi nini ambacho ndugu wamekiona kwa Hamisa Mobetto?
Kwanza kabisa kitu ambacho kinawafanya wasiwe karibu na Hamisa Mobetto ni mambo yao nje na nini? Nje na mtoto. Mtoto anampenda sana, ndio maana unaona kuna muda mama Dangote anamchukua na kuwa naye, kuna muda Esma anamposti anakuwa naye kwenye duka lake. Yaani issue iko kati ya Hamisa Mobetto na wifi yake Esma. Na nasikia kwanza kwamba kuna tetesi nilizisikiaga bifu la Hamisa hazihivi tena na kina Esma. Nasikia Hamisa Mobetto alishawahi kuwa na ukaribu na Peti. Wako na urafiki Bennett, lakini Hamisa akawa na ukaribu na Peti. Na Hamisa inaonekana ukiwa rafiki yake tu, yani rahisi sana kujisogeza kwa bwana wako. Si unaona alichomfanyia Zari? Alikuwa rafiki wa Zari, anamtunza pesa, lakini mwisho wa siku kitumbo ndi Diamond kampiga mimba. Kwa Hamisa ni mtu ambaye sio anaga urafiki wa kweli. Anaga urafiki wa kweli kabisa. Urafiki wake ukiwa na bwana tu ambaye anajiweza, ana nini. Nakwambia hivi, Hamisa kwanza asingezaa na Diamond, sasa hivi umaarufu wake ungekuwa hakuna. Mimi simsemi kwamba namsema kwanza kwa sababu kwanza alini block. Sikumfanya chochote kipindi hiko, sawa?
Sikumfanya. Kipindi hiko ni kile alifumaniwa kwamba ameenda kumloga Diamond na wakwe zake. Kwa ile comment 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 alikuwa na broko sana watu. Na mimi nikashtuka amenilima broko. Kwa lazima na mimi nigongelee msumari. Nagongelea msumari. Hamisa Mobeto asingezaa na Diamond, umaarufu wake ungekuwa ni hamna kitu. Huenda angekuwa anagombania sasa hivi Majizo na Ruru. Kwa hiyo amshukuru Diamond kumtia mimba.
Watu wengi wanasema kwamba upendo wa Diamond na Hamisa Mobeto sasa hivi hakuna kabisa, kwa sababu ukiangalia Zari alikuja Tanzania akapokelewa vizuri, lakini pia Tanasha ampokelewa vizuri na Diamond, lakini kwa upande wa Hamisa Mobeto amechukuliwa mtoto, lakini Hamisa hajaenda pale kwa Diamond kule Mbezi Beach. Kwa upande wako hii unaiongeleaje pia?
Mwisho wa siku bana, Hamisa Mobeto yupo hapa nchini. Ndio maana akakwambia Diamond yuko single. Hata wale waliokuwa wanakuja inaonekana walikuwa wanakuja wanachezea alafu wanaondoka. Sasa kona Hamisa angekuwa nje ya nchi angemleta Dailani na yeye angefikia pale pale. Unajua Diamond anaga roho mbaya, ukitaka nakupa sukari nampatia sukari. Wakitaka sukari anawapa, lakini anakwambia yuko single. Kwa mtu yoyote ambaye anampenda Diamond anaweza kujisogeza. Hata na mimi ningekuwa nampenda penda ningejiso. Ila mimi Diamond sijawahi hata kupata hisia kwake. Unajua kuna mtu hata kama kuna mtu anaweza akasema hata Diamond hawezi kukutaka. Kuna wanawake waishakuwa na Diamond hawana hata sura, hata sura ya kuonekana kama ya kwangu wapo. Yaani wana sura kama visigino vya shamba. Na washawahi kupita na Diamond. Lakini mimi sijawahi kuvutiwa na Diamond kimapenzi kwa sababu namheshimu kama kaka yangu, namheshimu kama msanii ambaye namfuatilia. Hivyo yani kwa mwisho wa siku wakae wakijua kwamba Diamond wakileta na Yesu kali anawapa. Lakini sasa anakuambia uko single. Kwa hiyo Hamisa kwanza ashukuru yuko hapa hapa. Mtoto amechukuliwa. Maana yake angekuwa nje ya nchi na angeleta mtoto akahesabiwa kwa wale wanaodukuliwa dukuliwa.
Lakini watu wanategemea kwamba hivi Hamisa atapigiwa simu labda ampeleke mtoto, lakini inasemekana kwamba mtoto ametumwa mtu amfate kwa Hamisa.
Ndio, mwisho wa siku Hamisa naye najua na mahusiano yake. Sawa? Huwezi kuwa unamzoea mwanamke ambaye umeachana naye. Huyo mwanaume wa hivyo anakuwa ni maraya. Sawa, mwanaume ambaye anamzoea mwanamke ambaye amezaa naye kila muda simu, oa, kwa wapi? Mtoto sijui nini. Huyo hataki mtoto, anataka mama yake na mtoto. Kwa daimu kama amemove on kiasi hicho kwamba mpaka mtoto anatuma mtu. Ni vizuri sana Hamisa ataweza kulinda mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi.
Lakini pia baada ya jana kuonekana Diamond kumposti yule mtoto, kuonekana kwamba yuko naye kwake pale, tumeona pia Zari ameposti mkono wa mpenzi wake, yani inamaanisha kwamba kama analipiza kwa Diamond. Kwa upande wako hii pia unaizungumziaje?
Ndio maana kuambia hivi, bila familia ya Diamond, yani hakuna kitu kinachoenda mtandaoni. Na juzi Zari kasemaje? Juzi Zari kasema hivi, mbona humu ndani kumepoa? Sawa? Ndani si kumepoa Instagram, yani imepoa, si ndio? Basi mbona kumepoa? Akauliza hivyo. Kwa amefanya kitu ambacho yani mtandaoni kuchangamsha. Ashajua kuna watu wanaishi. Yani kuna wambea wanaishi kutegemea vitu vya Zari. Kuna waandishi wanaishi kwa kutegemea vitu vya Zari au vitu vya Diamond au vitu vya msanii yoyote mkubwa, kina Harmonize, kina Alikiba. Ndio maana unaona wanakuwa wanafanya vimbwanga. Kwa muda mwingine wanataka wasaidie blogi kama za kwenu hivi. Mpate content. Kwa Zari kaamua achangamshe. Huenda yule hata sio mwanaume wake, huenda hata ni yule mtoto wake wa kiume kamshika, alafu mwisho wa siku huenda tena ni mwanaume wake. Zari ni mwanamke mzuri, najua anasumbuliwa na wanaume wengi sana. Kwa hiyo kukaa kama na mwanaume sio shida. Na mwisho wa siku kama anapost akiona Diamond kafanya kimbwanga na yeye ndo anapost, anampenda sana Diamond. Zari anampenda Diamond. Kama anafanya hivyo kumkomoa Diamond, yani anampenda sana. Yaani wewe ukiachana na mwanaume usifanye kitu kwamba fulani aumie. Yaani usimuonyeshe kitu chochote kwamba nafanya hivi fulani naye aumie. Fulani naye aumie. Nafanya, yani wewe jifanye kama humuoni. Lakini sio kisa Zari kamchukua mtoto wa Hamisa kaenda kwa Diamond, eti ndo naye aanze kuposti mapicha ameshikwa na mwanaume. Kama ndo alifanya hivyo kisa Daila nikaenda kwa Diamond, yule Daila atateseka sana. Yaani naonekana nampenda sana Diamond.